Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraba. Hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha lagwan wala kidhaban jazaan min rabbika ata'an hisaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha lagwan wala kidhaban jazaan min rabbika ata'an hisaban rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman. Jazaan min rabbika ata'an hisaban rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman.
لا يملكون منه خطابا. لا يملكون منه خطابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن.
اللهم صل وسلم على
لا يملكون منه خطابا. لا يملكون منه خطابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Ndugu mgeni rasmi, sote tumekusanyika hii leo kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa jengo hili la madrasa, tukio ambalo utalifanya muda mfupi ujao. Hivyo basi, naomba nichukue fursa hii kueleza machache juu ya madrasa hii na harakati ya ujenzi wake. Moja kati ya maneno muhimu unayoyasema Mheshimiwa mgeni rasmi, na sisi huwa tunapenda sana kuyarusha kupitia redio yetu Sauti ya Quran, ni pale unaposema, nami ninanukuu: ndugu zangu Waislamu, hakuna mfadhili maalum wa kuipeleka mbele dini yetu tukufu, bali sote sisi ni wadhamini na tuna wajibu kuhakikisha tunasaidia kupeleka mbele maendeleo ya dini yetu. Mwisho wa kunukuu. Maneno yako haya mazuri Mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo hakika yamesaidia kutupa hamasa, kutupa moyo, ari, na hatimaye kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumefanikisha ujenzi wa madrasa hii. Changamoto za madrasa hii zilifikishwa kwetu kupitia wadau wetu wa Radio Sauti ya Quran wanaoishi hapa Dodoma, nasi tukazipokea na tukazifanyia kazi kupitia wadau wetu wa Radio Sauti ya Quran, tukashirikiana na ndugu zetu wa hapa Dodoma kuchangia hadi tumekamilisha ujenzi wa jengo hili kama linavyoonekana. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa madrasa hii ulienda hatua kwa hatua hadi unakamilika, na kwa makadirio ya haraka tumetumia zaidi ya shilingi milioni 50 kufanikisha ujenzi wa madrasa hii. Alhamdulillah. Kama mnavyoiona ni ya kisasa kabisa madrasa yetu, na tumefanya hivi ili kuipa hadhi na thamani dini yetu tukufu ya Kiislamu na kuachana na ule utaratibu wa kujenga vyuo vya pembezoni mwa nyumba, na hali hii inapelekea kuonekana Waislamu siku zote ni watu wanyonge wanyonge, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Maneno haya ndiyo yaliyotupelekea nasi kuamua kujenga jengo la kisasa la namna hii ili iwe mfano kwa wengine, na hasa ukizingatia Dodoma sasa ndiyo makao makuu ya nchi na jiji ambalo linakuwa kwa kasi kimaendeleo. Ndugu mgeni rasmi, madrasa hii ina maeneo takriban manne. Yapo madarasa makubwa matatu kwa ajili ya kusomea watu wazima pamoja na watoto, lakini ilipo pia eneo la frame za biashara kule mbele kwa ajili ya kuwasaidia walimu wetu kupata riziki zao pamoja na kulihudumia jengo. Eneo lingine ni ofisi ya walimu pamoja na maktaba, na pia tumezingatia uwepo wa vyoo katika madrasa yetu. Tumeweka pia ngazi kama inavyoonekana, ile ni maalum kwa ajili ya ndugu zetu walemavu ili wasipate tabu kuingia ndani ya jengo kujisomea. Vile vile tumeweka huduma ya umeme ili kuwawezesha watu wote wapate kusoma muda wowote. Ndugu mgeni rasmi, leo imekuwa ni siku kubwa na furaha kwangu kuweza kusimamia na hadi kufanikisha jambo hili na kuwasaidia Waislamu wenzetu wa hapa Dodoma kupata mahala pazuri pa kujifunzia dini yao. Hivyo ni wakati sasa wa Waislamu wa eneo hili na maeneo jirani kuhakikisha tunatumia fursa ya kuwepo kwa jengo hili kuja kusoma dini yao wao pamoja na watoto wao, na hata ikifunguliwa nasari, kwa sababu ndiyo mpango wetu, tunaomba wana Chaduru waweze kuliunga mkono hili. Ndugu mgeni rasmi, alhamdulillah, ujenzi wa jengo umekamilika, lakini kama ilivyo ada, sote sio wakamilifu, bado zipo changamoto kadha wa kadha ambazo tungeomba kwa nafasi yako Mheshimiwa mgeni rasmi uangalie namna ya kuweza kutusaidia. Jambo la kwanza, tulikuwa tunahitaji fence kwa ajili ya eneo hili kuzunguka pamoja na msikiti wetu. Hitajio hili la fence ni kwa ajili ya kudhibiti mazingira ya eneo letu, hasa kutokana na watu kufanya njia ya kupita hapa na hususan pikipiki, na hivyo kuhatarisha usalama wa wanafunzi wetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tulikuwa tunaomba tupatiwe kisima cha kudumu kwa ajili ya matumizi ya msikiti na madrasa, kwani kwa wakati huu tunatumia bomba la kawaida, hivyo wakati mwingine tunakosa huduma ya maji, kwa mfano jana. Maombi mengine Mheshimiwa mgeni rasmi tunayoomba ni vikalio, yaani mabusati kwa ajili ya madrasa yetu. Tuomba pia tupate wafadhili wa kutujengea nyumba ya mwalimu pamoja na msikiti mkubwa, kwani huu tuliokuwa nao kwa sasa bado ni mdogo. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa nihitimishe risala yangu kwa kutoa mkono maalum wa shukurani kwa watu muhimu wafuatao. Kwanza kabisa ni wadau wa Radio Sauti ya Quran wakiongozwa nawe mgeni rasmi kwa michango yao waliotoa na hatimaye kufanikisha ujenzi wa madrasa hii kwa zaidi ya 80%, pamoja na waumini wa hapa Dodoma ambao wamejitolea kwa hali na mali kwenye madrasa hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amlipe kheri za dunia pamoja na kheri za akhera kila aliyetoa sadaka yake, na sisi tuliobaki tuige mfano wa kujitolea. Shukrani za pili ziende kwa uongozi mzima wa Radio Sauti ya Quran kwa juhudi kubwa ya kuelimisha jamii ya Kitanzania kuwa jamii bora kiroho, kiimani na kimazingira, pamoja na kutoa fursa ya kufanyika harakati mbalimbali za dini ikiwemo hili la ujenzi wa madrasa. Shukrani za tatu ziende kwa uongozi mzima wa msikiti pamoja na madrasa hii kwa namna ambavyo tumeshirikiana pamoja na leo alhamdulillah tumetimiza malengo ya maendeleo ya dini yetu tukufu ya Kiislamu hapa mjini Dodoma. Mwisho kabisa nitoe shukrani kwa wenzangu wafanyakazi wa Radio Sauti ya Quran ambao kwa pamoja tulishirikiana kuhamasisha Waislamu kuweza kuchangia. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, najua unawafahamu lakini wengine hawajui, lakini naomba nimtambulishe MC wa shughuli yetu ndugu yangu Muhammad Makata, naye ni katika watu ambao wamekaa redioni kuhamasisha Waislamu. Lakini pale pembeni kwenye tanki tunao dada zetu Tabu Salum, Ukhti Momba, lakini pia tuna baadhi ya watu ambao hawakuweza kuja hapa. Sote kwa pamoja tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri kwa hili ambalo kubwa tumelifanya. Niwatakieni nyote mliopo hapa neema na mafanikio katika maisha yenu, ninyi pamoja na vizazi vyenu. Amin. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi huyo Al-Akhi Jamil Salim Wapoli, naomba sasa mgeni rasmi pamoja na high table muipokee risala. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna vitu ambavyo ni lazima tufanye. Mungu alisema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishieni. Waman la yashkur qalilan la yashkur kathira, asiyeshukuru kichache hata kingi ashukuru. Waman la yashkuru nasa la yashkuru Allah, na asiyeweza kuwashukuru watu hata Mola hawezi kumshukuru. Kuna zawadi maalum mmeandaliwa viongozi wangu, Jamil ataielezea, alafu nitaomba muipokee kwa pamoja. Viongozi kaeni jamani, tafadhalini, wakati anatoa maelezo haya.
Haya, nikushukuru sana MC wetu wa shughuli yetu. Wakati namkabidhi risala Mheshimiwa mgeni rasmi, mzee wangu kiongozi wangu alininong'oneza kwa kuwa tunaisikia Radio Sauti ya Qurani Dar es Salaam, Dodoma haijafika. Kwa hiyo tunaomba na sisi pia tupate baraka ya matangazo ya Radio Sauti ya Qur'an. Nikuhakikishie kwamba tupo kwenye mipango, na bahati nzuri kama ilivyoelezwa wasifu wa mgeni wetu kaka yangu Sheikh Suleiman Jafo ni katika wadau wakubwa. Kwa hiyo nami nichomekee Mheshimiwa mgeni rasmi, wana Dodoma pia wana hamu ya kuisikia Radio Sauti ya Qur'an, na bila shaka hata shekhe wangu wa mkoa Sheikh Mustafa bin Rajab. Baada ya kuyasema hayo, sisi uongozi wa msikiti huu na wadau wa Radio Sauti ya Qur'an tuliamua kwa kuwa tuna viongozi wetu na tunajua wamefanya kazi kubwa, hivyo basi tukaona kwamba tutumie utaratibu wa dini ambao unawataka watu kuwapongeza na kuwashukuru wanaofanya mambo mazuri. Hivyo basi nitaomba kwa heshima na taadhima nikabidhi kwenu shahada za pongezi kwako Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma. Wakati nafanya hivyo MC, basi tupigie takbira.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, baada ya zawadi hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa ni jambo la kukabidhiana jengo hili. Ili jengo litakabidhiwa chini ya ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma na Kadhi wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa ndio atakayelisimamia. Ni kuombe ndugu yangu Jamil Poli pamoja na Imam muweze kwenda pale kwa Sheikh wa mkoa tukapate kukabidhiana rasmi jengo hili. Tusogee pale mara moja, na watu ambao watakaosaini ni Sheikh wa mkoa wa Dodoma ambaye jengo lipo ndani ya mkoa wake, Imamu mkuu Masjid Latif, lakini pia mwakilishi wa Radio Sauti al-Quran. Kwa hiyo makabidhiano hayo yatakwenda kufanyika chini ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Tafadhali naomba tusogee pale tufanye makabidhiano hayo. Mara baada ya makabidhiano hayo, nitamkaribisha Imam wa Masjid Latif, yeye atakuja kumkaribisha Sheikh wa mkoa kwa ajili ya kuzungumza Neno fupi kwa Waislamu na waumini kwa ujumla, lakini pia na kumkaribisha mgeni rasmi. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, baada ya muda mfupi kutoka sasa Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa na kadhi wa mkoa wa Dodoma atazungumza na Waislamu wa Dodoma na wengine ambao wanaendelea kutusikiliza katika mikoa mbalimbali. Lakini pia baada ya hapo jengo letu tutalifungua rasmi, tutakwenda kupata ibada ya salatu dhuhuri, alafu mgeni rasmi tutakuruhusu kwa wakati huo, lakini ratiba nyingine zitafata vile vile. Niwakumbushe kwa wale ambao wanataka matukio haya, mtaingia Sana Online TV, mnaomiliki YouTube, Sana TV, na Sana TV ndio ambayo mtakwenda kule na mtaipata kupitia, wakiandika Sana TV TZ mtapata matokeo haya kupitia YouTube channel yao, mtaipata moja kwa moja. Lakini ndugu zetu wa TBC pia yatarushwa kule yakiwa ni marudio. Mheshimiwa mgeni rasmi anapewa wadhifa huo kumkabidhi vitambulisho vya uimamu na ualimu kwamba ni timilifu, unastahiki kuwafundisha watoto wa watu wengine wowote. Takbir! Takbir!
Wanasema kwamba protocol izingatiwe. Imamu amkaribishe.
Hivi sasa naomba nimkaribishe imam kwa ajili ya kumkaribisha Sheikh wa mkoa aweze kuzungumza kwa uchache, na yeye Sheikh wa mkoa atamkaribisha mgeni rasmi azungumze na kuizindua rasmi madarasa yetu. Imam, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah mimi nimepewa neno tu la kumkaribisha shekhe. Mimi niseme shekhe, karibu sana ili uweze kutekeleza kipengele kinachofuata. Inshallah shekhe, karibu sana Sheikh Rajab Mustafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaim lihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ndugu yetu, sahiba yetu, mbunge wa Kisarawe, lakini waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa kifupi inayojulikana kuwa ni TAMISEMI, Ustadh Suleiman Jafo. Waheshimiwa wajumbe baraza la mashekhe mkoa wa Dodoma, ndugu yangu Al-Akh Said Rajab, lakini ndugu yetu Dr. Sheikh Kisusu Mvumbo wa Mwagongaye, Mheshimiwa mjumbe wetu wa halmashauri BAKWATA Taifa Mwalimu Kakongwe Misambano, Sheikh wetu Sheikh Muslim Banji, mkurugenzi wa Darul Muslimin na Alqaim Secondary School, katibu wetu wa mkoa ndugu yetu Ustadhi Hussein Ramadhani Kuzungu, mwakilishi wa Sheikh wa wilaya Sheikh Hassan Ngao, lakini mjumbe baraza la mashekhe wilaya na imamu mkuu wa Masjid Nur Sheikh Abdallah, bin Sheikh Msafiri Mbwana, mashekhe zangu wote wa kata za Dodoma bila ya kumtaja mmoja mmoja, kiongozi wetu Sheikh Shabani Saidi Kitila, nisipokuita lile jina lilokupa mwalimu wangu nitakukosea. Acha na mimi nikuite Al-Mufakkir, maana wewe mwenyewe unapenda kuitwa hivyo. Asante. Walimu wote wa madrasa, basi na kumsahau ndugu yangu Ustadhi Yahya bin Abi Bakar Kivuma, mudiri wa Al-Madrasatul Muhajirin, maimamu wote mkiongozwa na Sheikh Abdallah bin Sheikh Juma Sadiki, makari wetu mlozikonga nyoyo zetu Sheikh Muhammad Said, na kari bingwa wa kimataifa ambaye unaiwakilisha vizuri nchi yetu ya Tanzania, kwamba kuonekana Tanzania ni nchi ya Qur'an, Ustadhi Anko Idi, ambapo kila mara tukiwaangalia watu wa Iran, Bangladesh, Pakistan, namna wanavoloa na wanavyokubusu kwa namna jinsi wanavyokongwa na kisomo chako kilichokuwa kizuri. Lakini simsahau mke wa Mheshimiwa Ustadhi Suleiman Jafo, tunatambua dada yetu, shemeji yetu, uwepo wako, karibu sana. Ndugu zangu wawakilishi wa redio yetu njema adhim kabisa, redio inayosimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na ndio redio yetu sote, redio Sauti ya Qur'ani, ndugu Muhammad Makata na ustadhi wetu pale ambaye ulionipa mwaliko na kunihimiza sana. Pengine kama si wewe leo ningekuwa Dar es Salaam. Nilikuwa nimealikwa hadhara ya Maulid pale Kinondoni, Masjidu El Jamia, wenyewe wamepazoea kupaita Kinondoni kanisani. Lakini kwa heshima kubwa na kwa mapenzi ya mkoa wangu wa Dodoma, lakini kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Waziri, hajawahi kutuangusha hakikatan. Leo mimi nilikuwa na wasiwasi, nikasema mkitoa ule muda wenu mliozoea kumwambia mtu saa 2 afu nategemeaje saa 3, huyu bwana atakuja saa 12. Lakini nakumbuka semina yetu ya Dodoma Hotel, ndugu yetu Mheshimiwa Waziri ni mtu anakwenda sana na wakati, yaani vile Uislamu unavyotaka, japo mnabadilisha mnasema we uendi kizungu. Sio kizungu, Uislamu ndo unataka Muislamu awe anakwenda na wakati. Ukiambiwa saa 1, saa 1. Kwa hiyo tulivyomwalika Mheshimiwa Waziri kumwambia saa 3, 3 kweli kafika. Watu wenyewe wakaja saa 5. Ananiambia shekhe, nimefika, naona hakuna mtu, nimetoka. Kwa shekhe, nakushukuru sana kwa hili la kufuata nidhamu sahihi na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu na kufanyia kazi. Mungu atazidi kukupandisha zaidi hapa ulipo, kukupeleka huko unapopataka wewe. Jazakallahu khairal jazaa. Ndugu Waislamu wote wa Dodoma, lakini nimshukuru sana mkurugenzi wa Sana TV, ndugu yangu kanifanyia surprise, hajaniambia kama nakuja Dodoma, ndugu Muhammad Raju. Nashukuru sana kwa uwepo wako, Mungu akubariki. Huyu ni rafiki yangu. Mimi nikifika Dar es Salaam bila akisikia lazima niite ofisini kwake. Na Mheshimiwa Waziri, katika vijana ambao tunajivunia kibaraza, huyu kijana, hivi vyeti vyote unavyoviona vya hati za ndoa na hii hati iliyotoka hapa tulokabidhi, iko chini ya usimamizi wake. Shahada zote, ni muhandisi mkubwa kweli kweli. Mungu amempa kipaji yeye na watoto wake. Kwa Mungu amfikishe katika malengo. Mpambanaji, mpiganaji, ana nidhamu zilizokamilika kweli kweli, lakini yote kwa yote anaipenda sana dini yake. Viongozi wote mliohudhuria, kina mama, vijana wa madrasa, nirudie tena kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA chini ya kiongozi wake mahiri shupavu Mujaddidul Asri, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, hiki kilichofanyika hapa kipo katika sera zake na mikakati yake. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, tangu anaingia madarakani rasmi, miongoni mwa maendeleo aliyoyasimamia ni elimu. Alifuata maneno ya msemaji aliposema taallamu kabla an tusayyadu, someni kwanza kabla ya kuitwa mabwana wakubwa. Ukitaka kuitwa bwana soma. Ukiitwa bwana kabla ya kusoma hutosoma, utaridhika na ubwanyenye. Kwa hiyo aliboresha katika sekta ya elimu, ikafika mahala akaimiza kila mkoa uhakikishe unaimarisha elimu ya dini, na hata ikafika mahala akaamuru zianzishwe madaris, maahid ambazo zote zitachukua majina kuwa ni Darul Maarif. Japo chuo kitakuwa kina jina lake, lakini Darul Maarif yani nyumba ya maarifa, kwa maana ni madrasa, watu wasome dini yao kwa manhaji zetu za kitwarika, kwa sababu tuliona vijana wengi leo wanakwenda kusoma dini sehemu mbalimbali, baadaye yale mafundisho wanayokwenda kuyasoma huko wanarudi kuja kuwakosea heshima mashehe zao wale wa kwanza, lakini wanakuja kuwakosea heshima wazazi wao waliowasimamia kusoma dini. Kijana, na zipo hizi madaris nchini Tanzania, wakishasomeshwa wenyewe fani yao kwanza wanafundishwa namna ya kupalilia ndevu. Ndevu inafanywa kuwa ni dini, lakini namna ya kukatwa suruali ikiwa ndefu basi ifike magotini, lakini namna ya kuswali wakatikisa vidole, lakini namna ya kutokuwa na adabu ya kumjua huyu ni mkubwa anapaswa vipi kusalimiwa au kuheshimiwa, lakini huyu ni mzazi anapaswa vipi kutiiwa au kuheshimiwa. Ilifika mahala leo mafundisho hayo yanayotoka maiti zetu za Kiislamu, inapotokea Muislamu amefariki, basi anazikwa kama mzoga. Hatakiwi lile jeneza likafunikwa, hazitakiwi zile nyiradi kuletwa za la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haitakiwi katika kaburi lake kusomewa talqini, dua ya mwisho ya kumwaga. Hatakiwi yule marehemu kurehemewa kwa namna nyingine na jina lingine tunaloliita khitma. Hivyo walimu wenye mafundisho hayo wapo na wenye kufadhiliwa kwa ufadhili mkubwa na wenye kubomoa maadili na nidhamu katika jamii. Inafika mtoto anamwambia baba, wewe ni kafiri. Baba aliyemzaa, mama aliyemzaa anamwambia ni kafiri na utakufa kafiri. Ikifika ndani ya msikiti, basi huwaambia wale wote walioswali swala zao haziswihi, kwa sababu tu hakutikisa kidole au kanzu yake ni ndefu, wa halu majara. Hili ndilo lililompelekea Mheshimiwa Mufti ahakikishe anasimamia sekta ya elimu ya dini itolewe vile inavyotakiwa kama alivyotufundisha Nabii Muhammad, kama dini tulivyoipokea, walivyopokea maswahaba kutoka kwa Mtume, matabiina kutoka kwa masahaba, matabi'i tabiina kutoka kwa matabiina mpaka kutufikia sisi, ambao ni mfumo wa kitarika wenye heshima, adabu, nidhamu, maadili ya kujua tunatakiwa vipi tuishi na wazazi wetu, tunatakiwa vipi tuishi na viongozi wetu, tunatakiwa vipi tuwaheshimu wale watawala wetu kama inavyosema Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini, wa kwanza mnayetakiwa kumtii na kumheshimu ni Mungu, kisha mumtii Mtume Muhammad, kisha na wale viongozi wenu walio madarakani. Kiongozi wa aina yoyote, awe wa dini awe kiongozi wa kiserikali, lazima dini, Mungu kupitia kitabu chake kitakatifu Qur'ani ametutaka tuchukue hilo na tuyafanyie kazi. Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuchukua agizo la Mufti, pia tumehakikisha pale Masjid Gaddafi tuna mahadi ambayo inaitwa Nuru Salam Darul Maarif, yenye wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali na iko chini yangu, na walimu wapo hapa wanaosomesha, walimu wetu wa kitwarika, vijana tuliowaamini na tuliowalea sisi wenyewe, tukawafundisha sisi wenyewe, na wengine kusoma vyuo vya kitwarika ambavyo vinajulikana nchini Tanzania kama Tamta, Zahrau, Mawa, Shamsul Maarifa na vingine hata nje ya nchi, Kenya, Riadha na sehemu mbalimbali. Vijana hawa wanatoka Kigoma, wanatoka Singida, wanatoka Tabora, wanatoka Dodoma hapa hapa wilaya ya Chemba Kondoa, wanatoka Mpwapwa, wanatoka huku sehemu mbalimbali. Wapo tunawalea na wanasoma kwa mujibu wa taratibu alizofundisha Mtume: heshima, adabu na nidhamu. Kuhakikisha tunaitikia sote wito wa kamanda wetu, kiongozi wetu wa juu wa kiroho, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania toka alipoingia madarakani ameboresha vitu vingi sana, vitu vingi ambavyo vilikuwa vipo lakini havifanyii kazi, kama vile umoja wa kina mama ambao unajulikana kwa jina la JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, ukiongozwa na mama yetu Mama Shamim Khan, ambaye kipindi chake alikuwa yeye ni waziri wa elimu katika serikali zilizopita. Yeye ndio mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama, na jumuiya hizi zimeboreka sana na zimeshika kasi sana na zinafanya kazi kubwa sana. Njoo pale Jumapili Masjid Gaddafi, Kina mama wote wanakusanyika pale kufanya visomo dua, kina mama na mabinti. Yuko mwenyekiti ambaye anaitwa Ukhti Shamim bin Daudi, anafanya kazi kubwa sana kuunganisha wanawake wa Kiislamu Dodoma wote, yeye na wenzake. Lakini tuna umoja wa vijana wa Kiislamu BAKWATA Juvi Kiba. Haya yote kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti amefikiria tuna haki na tuna kila aina na sababu ya kuhakikisha sekta zote za wanawake, vijana mpaka wazee na wengine, Uislamu unashika kasi na kila mmoja anasimamia jukumu lake kama ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru sana vijana wa Sauti ya Qur'an. Hawa ni simba na wapambanaji wakubwa. Kwanza kuupendelea kheri mkoa wetu wa Dodoma, kuweka kitu kama hiki ambacho tumenong'ona, na sote watu wa Dodoma tuangalie madarasa tunazo kweli, lakini tuna ya kisasa kama hii. Na insha Allah madarisi zetu zote tunajua wengine wapo katika michakato wanaenda taratibu. Ustadh Muhammad kule Nzuguni, hii madrasa unaiona, kuna zingine ambazo zipo zinajengwa nyingi. Kwa mkoa wa Dodoma tumefaulu kuwa na madarisi za kisasa kama hizi, lakini hili ni jengo limejengwa kisasa zaidi, manake mpaka kuwepo na ngazi ya wale walemavu, kwa maana kuonyeshwa kwamba walemavu pia wanajaliwa, walemavu pia ni watu, ni binadamu, nao wanatakiwa kupata elimu. Kila tunachotakiwa kukipata sisi, wao pia wanatakiwa kukipata. Nakushukuruni sana viongozi wetu na ndugu zetu wa Radio Sauti ya Qur'ani kwa namna mnavyopambana mpaka kutufikisha hapa tulipo. Niseme mmetutendea haki kubwa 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 sana. Naamini hatuna cha kukulipeni kwa hili mlilolifanya kwa kushirikiana na wadau wote, ikiwepo mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Asi Mwenyezi Mungu insha Allah ajalie amali yenu hii isheheni katika mizani ya mema yenu insha Allah. Yauma alladhi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo mtu mali yake haitomnufaisha wala watoto wake hawatomnufaisha isipokuwa yule atakayekutana na Mwenyezi Mungu akiwa ana amali njema, kapu lake la amali njema limesheheni. Naamini vijana wetu wa Radio Sauti ya Qur'ani mmepiga hatua sana sana sana. Zingekuwa taasisi zingine sijui ingekuwaje. Mlilolifanya jambo nyinyi ni sawa na wale wote ambao siwasemi, lakini nini foundation, nini foundation. Nyinyi ni vijana tu. Rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah, rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa rasulahu faminhum man qala nahba wa minhum man yantadhir. Nyinyi mnaingia kote huko. Mheshimiwa mgeni rasmi, sina mengi ya kusema. Mheshimiwa Mufti na vijana hawa wa Sauti ya Qur'an, lakini na slogan nzima ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambaye mwenyewe Mheshimiwa Mufti, yajitambue, badilika, acha mazoea. Huku ndo kujitambua, huku ndio kubadilika, na huku ndiko kuacha mazoea. Tunapongeza sana, tunashukuru sana.
Kwa zuri na jema hili lililofanywa kwa kufanyia kazi maandiko matakatifu ya Qur'an. Aya ya kwanza kuteremka ilikuwa ni aya inayohimiza elimu. Na wewe mheshimiwa, swala la elimu liko chini yako, na wewe ndio waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo kuwa mgeni rasmi hapa wala hatukukosea, kwa mujibu wa wizara yako, lakini kwa mujibu wa dini yako. Hapa pia panakuhusu, kwa sababu una dhamana napo, na hii ni elimu ambayo Mungu alimwambia Nabii Muhammad katika sura ya kwanza aya ya kwanza kushuka, Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola. Hajamwambia fanya ibada, hajamwambia fanya biashara, hajamwambia, kaanza na elimu kwanza. Hivyo yoyote anayesema Waislamu hawana elimu, Waislamu hawataki kusoma, haelewi nini maana Uislamu. Aya ya kwanza kuletewa sisi, slogan ya Mungu kupitia Nabii Muhammad ni elimu kwanza. Hajasema kilimo, hajasema mifugo, hajasema wahlu majara. Elimu kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni muda wako. Nisiseme sana, maana sisi wengine makhatibu sasa wakasema hapa mpaka kesho asubuhi, na kuna watu wanabadili mikao, wanapiga miayo hapa. Shazoea akisikia dhana tu, baada ya dhana kuna chochote kitu. Lakini niombe tukae kwa utulivu mkubwa, tuweze sasa kumkaribisha mgeni rasmi atupe aliyokuwa nayo miongoni mwa miongozo, aturekebishe pale ambapo tumeteleza na tumekosea katika miongoni mwa dosari. Ndugu yangu Ustadhi Selemani Jafo, mbunge wa Kisarawe, waziri wa TAMISEMI, na tunakupongeza sana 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 kwa kuchaguliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba kweli hakika nia na dhamira yake kwako ni njema. Ni katika watu wake ambao wanafuata slogan yake ya hapa kazi tu, na sisi tunashuhudia hii pia ni slogan ya Mheshimiwa Rais kwamba tuendelee kuchapa kazi. Karibu sana sana sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Mustafa, Sheikh wetu wa mkoa wetu wa Dodoma, lakini mashehe wote kwa itifaki zenu, maana hapa kuna shehe wa Nzuguni, shehe wa Makole, shehe wa Tambukareli, lakini naomba niseme kwamba mashehe wote ambao mmekuwepo hapa, naomba nitambue uwepo wa maimamu na viongozi wetu wa misikiti mbalimbali, msikiti wa Gaddafi, msikiti wa Nunge na misikiti yote ya hapa Dodoma. Ndugu zangu wa Radio Sauti ya Quran, ndugu yangu Jamal Paul, Mzaramo wa Mzenga huyu kule Kisarawe, ndugu yangu Mohamed Makata, dadangu Tabu na jopo lote la wataalamu na viongozi kutoka Radio Sauti ya Quran.
Ndugu yangu diwani, mheshimiwa diwani, Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi. Kina baba na kina mama wa Dodoma pamoja na wanafunzi wetu wote, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza binafsi ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha tumeweza kukutana siku hii ya leo, siku ya tarehe 6. Shehe wetu wa mkoa, jambo hili mimi lilinipa mtihani kidogo. Sheikh Jamil Pole alivyonialika, bahati mbaya nilikuwa nimechanganya tarehe. Sasa nimejiandaa kabisa, nimeulamba kanzu yangu, tumetoka na mke wangu, tunaanza kupanda gari, nikataka confirmation ya muda. Nauliza, naambiwa hapana shehe, hili tukio liko tarehe 6 mwezi wa 12. Kwa hiyo jambo hili la leo nilishalifungia safari tayari. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nilikuwa namuomba niwezeshe basi ile siku yenyewe halisia itapofikia basi nisipate mtihani wa aina yoyote. Binafsi nakupongeza sana Sheikh wa mkoa, kwanza tukio hili kufanyika katika mkoa wako. Lakini nipende kuchukua fursa hii kumpongeza mufti wetu Sheikh Abubakar. Kwa kweli amekuwa kiongozi wa mfano katika taifa letu hili, kiongozi anayetuunganisha sisi sote kwa umoja wetu. Lakini wapongeze sana vijana wenzangu wa Radio Sauti ya Quran. Nafahamu Baraza la Waislamu Tanzania, chombo chake kikuu cha habari ambacho kimekuwa kikifanya kazi kubwa sana ni Radio Sauti ya Quran. Kwa kweli niwapongeze sana kwa vipindi mbalimbali. Hawa vijana wenzangu kwa kweli huwa hawalali, na wakati mwingine wanafanya kazi kubwa, sio hii tunaiona hapa pekee, wanafanya kazi nyingi sana. Na hakika niseme chombo hichi kimekuwa chombo cha kuwafanya umma wa Kiislamu watu kuwa wawekezaji bila kujitambua. Maana tunafahamu kwamba tumechukulia uwekezaji ni kwenda kuanzisha kiwanda, kwenda kuanzisha kampuni, lakini mara nyingi tumejisahau kwamba kuna uwekezaji mkubwa wenye amali nyingi hapa duniani na kesho ahera. Na hili lililofanyika kwa mfano katika jengo hili, mimi naamini na sina mashaka katika hilo, walioshiriki kulijenga jengo hili wamefanya uwekezaji mkubwa sana. Naamini vijana wataotoka hapa leo hii, nikimchukulia swaiba wangu mkubwa sana, rafiki yangu mkubwa sana, Ankoidi, mimi ni shabiki wake mkubwa mno. Katika simu yangu ukiweka pale, jambo la kwanza utamkuta Kari Ankoidi kutoka Tanzania. Kwa kweli unafikiria watu waliowekeza nguvu yao kumsomesha kijana mwenzangu ambaye leo hii ukifungua thamani yake inawezekana sisi Tanzania hatuifahamu. Na naomba niwaambie, Ankoidi leo yuko hapa, lakini thamani yake kwa sisi wa Tanzania wengi wetu hatuifahamu, na thamani yake inafahamika pale anapoenda nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii Ankoidi ukimuona yuko nchini Indonesia, mapokezi yake anapoingia Indonesia, usalama wake unavyohangaikiwa akiwa Indonesia, leo anavyokuwa Pakistan, Maandalizi ya watu wanaofanya anapokuwa Pakistani, leo akiwa Bangladesh, angalia mahaba ya watu mpaka watu wanachanganyikiwa. Lakini Anko Idi leo yuko pale, hakuna mtu anayefahamu Anko Idi. Wanamuona enda kijana akiwa Kondoa pale, amechoka, hana mpango, amekuja pale. Sisi Wazaramo sasa, kibuna nguo mwenzangu na mie, tia mchuzi kwangu pakavu, basi. Lakini ni uwekezaji mkubwa kumzalisha mtu mmoja kama huyo, yeye akiwa na pacha yake nani? Rajai. Ni mapacha mimi nawaitaga. Mimi ni shabiki wenu kweli, wenyewe hamfahamu basi. Ukiwaona wanavyohangaika, mtu mmoja peke yake wamekuwa mabalozi wetu wakubwa bila sisi kujifahamu. Nchi ya Tanzania ukiangalia, akiwa kule Bangladesh, akiwa Pakistan, akiwa Indonesia, akiwa Iraq, kokote anapokuwa, wamekuwa mabalozi. Ukiangalia pale imeandikwa Anko Idi kutoka Tanzania, yani watu wanaitafuta hiyo Tanzania iko wapi. Wote ni uwekezaji mkubwa. Lakini wangapi wanaofahamu kwamba huo ni uwekezaji wa kutengeneza kijana ambaye atakuwa na maarifa makubwa? Na mimi naamini kwa mfano Anko Idi anapoenda kule, fursa na mwenzake Rajai, fursa wale, hata wakisema bango letu Tanzania hapa tuna utalii na nini, njooni, ninaamini kwa mapenzi ya watu wa kule mpaka wanachanganyikiwa. Manake mmoja anakuwa ni balozi wa ajabu kweli katika nchi yetu. Anko Idi, Mungu akulipe zaidi. Na ndio maana siku moja nikafanya fikra, shehe wetu wa mkoa, nilizungumza jambo hili mimi mwenyewe tu, nikasema hivi, huyu Anko Idi, Rajai na wenzao wengine wote, Sheikh Muhammad, ambao vipaji vikubwa sana hivi, haiwezekani wakati wa mwezi wa Ramadhani, Ramadhani moja mpaka Ramadhani 30, tukawa na forum maalum, ukiachia mashindano ya Qur'an, tukawa na forum maalumu ya watu waliobobea katika kusoma Qur'an. Leo hii kisomo kinaenda wapi? Dodoma. Kwamba kuna kuwa na darasa maalum la kusikiliza tu maneno ya Mwenyezi Mungu na watu walioyahifadhi na kuyasoma vizuri, kuanzia saa 8 mpaka tunapoingia salatul asri. Hapo katikati tunasikiliza ule utamu wenzetu wa Indonesia kule na wa Pakistani wanaulia wakiwa katika majukwaa. Unakuta Sheikh Mustafa watu wamechanganyikiwa, wanalia kabisa. Umati wa watu unaangalia hata mwisho uone umeishia wapi. Na kila mtu anatamani mpaka huyu bwana siku nyingine hata kusoma kwake wakati mwingine anavurugwa wakati wa kusoma, kwa sababu watu wanakuja wengine mpaka wanavamia maiki. Sasa kisomo hicho ingewezekana tunasema wiki hii ni kisomo cha Qurani mkoani Dodoma, aidha Masjidi Nunge au Masjidi Garafi, watu wanasikiliza. Na mimi naamini tukianza kujenga utamaduni huo tutawafanyisha watu wawe na hamu ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini tutafanyisha watu badala ya kukaa katika vijiwe wanafanya porojo, kucheza karata. Mtu anamwambia mwanamume mwenzake nimekuoa, mtu anamwambia mwenzake naomba mavi, tena yuko katika somo za nipe mavi. Ingewezekana watu kumbe wangekuwa wanakaa wanasikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuongeza imani. Hivi leo ni watu wangapi kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaposomwa moyo unasisimuka mpaka watu wanatoka na machozi? Ni wangapi? Wakati surati Ashri inatuambia laiti kama Qur'ani ingekuwa imeshushwa katika milima, Milima ingesambaratika kwa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Je, sisi tunayaona haya? Kwa hiyo mashehe wangu, mimi naweka uchokozi tu. Siku tuwezekana pale pale Diamond Jubilee kuna pambwa vizuri. Ama leo tuna msikiti mzuri sana ule ambao Mufti na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wametusaidia sana kupitia wenzetu wa Morocco. Msikiti ule utumike kwa mfano kusikiliza hichi kisomo ambacho wenzetu wanalia nacho. Tutatengeneza utamaduni mzuri sana wakati wa. Na mimi nikuombe Amkoidi, ikitokea foramu hiyo tutumie foramu hiyo. Tuwaite matajiri, tuwaone. Leo hii iweje Amkoidi au Rajai kule nje anaposoma noti zinamwagwa mpaka watu wanachanganyikiwa. Tuone matajiri ambao wanawafadhili watu katika sehemu mbalimbali, michezo mbalimbali, na watoe kidogo tuone na wao tuwapeleke karibu ya Mwenyezi Mungu. Hili mimi naweka kama uchokozi tu. Viongozi wangu angalieni, kila linafaa fanyeni. Mwezi wa Ramadhani tunasema mwezi huu tarehe mwezi mosi mpaka mwezi 30 tunashuhudia visomo kabambe ambapo hivi naamini vitatoa nuru kubwa sana katika taifa letu. Nipongeze kwa hii kazi kubwa imefanyika. Makata Tabu na Jamal Poli na wenzake, na mimi natamani sana Radio Sauti ya Qurani ifike huku Dodoma. Natamani sana. Inawezekana wataalamu watasema nini kinachofanyika isifike Dodoma. Inawezekana ninyi wenzangu wengine hamjui utamu wa Radio Sauti ya Qurani. Mimi wakati mwingine nikifika Dar es Salaam kuna sehemu fulani network siipati. Naomba niwaambie. Wakati mwingine niko tayari ninakaa ndani ya gari mpaka kipindi kinaisha. Manake nikienda sehemu nyingine network inakosa, radio sipati. Hawa jamaa ndio mashahidi. Na sehemu zingine naondoka leo ninahisi tunasema saa hizi huenda kuna kipindi kinaendelea. Natamani sana wataalamu semeni nini sengine kifanyike kwa watu wote ili mradi angalau redio hii ifike sehemu nyingi, watu wapate fadhila nyingi za uwekezaji. Mimi ndio matamanio yangu zaidi. Lakini jengo hili nzuri sana. Naomba niseme, nilikuwa naona tu mkichangisha, lakini sijakuja kuliona hapa likiwa live. Hili jengo ni zuri sana. Tumesikia changamoto mbalimbali. Mimi sitaki kuwa aseme mimi nitakuwa, manake unasema mmetuelekeza. Ukiwa na furaha sana usitoe ahadi. Maana naomba niwaambie ndugu zangu, unaweza ukawa na furaha kama mimi leo nina furaha sana. Unaweza ukatoa ahadi ambayo nini haitekelezeki. Ni kwa sababu mtu umezidiwa na furaha. Na ndio maana mtu furaha inaweza kuzidia ukasema mimi nataka nitengeneze mfereji, nilete bahari, nichongeneze mpaka Dodoma hapa. Alafu baada ya jambo akili inapokujia umemaliza kutoa ahadi, unaona kama jambo hili haliwezekani. Na ndio maana ukiwa na hasira sana usifanye maamuzi. Unaweza ukawa na hasira, kwa mfano wakati mwingine hata sisi kina baba tunafahamu. Mke wako anaweza akakuvuruga kweli kweli. Ukawa na hasira ukasema napiga talaka tatu mfululizo. Ukatoa talaka tatu alafu baadaye pale unasema kumbe talaka hii sasa manake mke siwezi fanye kumrudia. Umefanya maamuzi ukiwa na nini? Na hasira. Ndio maana naomba ukiwa na hasira kunywa maji, kaa chini kwanza, tafakari. Ukiwa na hasira sana usifanye nini? Maamuzi. Na ukiwa na furaha sana usitoe ahadi. Ndugu zangu, nimesikia risala nzuri sana. Lakini Jamal Poli na timu yako wenzako ni waombe. Hapa tuanzishe kipindi maalum kama tulivyofanya kuja kufanya yale mapungufu tuliyoona hapa. Na hasa kile swala la kisima ni muhimu kweli, inawezekana bili za maji zikija hapa mzigo unakuwa mkubwa, changamoto kubwa, na yale mambo mengine yote, swala la fence, mimi naamini linawezekana jambo hili. Na mimi hapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atapojalia, jambo la kwanza nilikuwa nimemuuliza Sheikh Makata pale kama hapa survey ya maji imeshafanyika. Bahati mbaya kumbe haijafanyika. Wakati tunafanya mjadala mwingine huku, mimi nitatoa gharama za watu kuja kufanya survey kwamba kisima kichimbwe wapi.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akijalia, jambo hili kesho inakuja kufanyika survey hapa, waje kutuambia wataalamu maji yanapatikana wapi. Najua survey ina gharama. Juzi nilienda pale, kuna kampuni moja hapa katikati wamesema wanafanya survey kwa milioni 2. Kila mtu ana bei zake. Kila mtu ana bei zake. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akijalia, huenda kesho kabla saa 5 wataalamu watakuja na vifaa vyao vyote na mitambo yao yote, waseme maji hapa yanapatikana wapi. Tubakie na zoezi la kuita mtambo kuja kuchimba sasa. Na mimi naamini tukifanya hilo ni jambo la kwanza. Tukishaponeshwa wapi maona nini, tutahangaika katika swala zima la wapi sasa tutafute mtambo uje kutuchimbia, tuweke pampu, tutakuwa tumeondoa changamoto hii ya maji. Lakini yale mambo mengine ya fence na nini, sote naamini tutashirikiana kwa pamoja. Na Sheikh Makata pamoja na Jamali Poli na Dada Tabu, eneeni na hichi kipindi. Hii fence tuje kuijenga hapa. Nataka fence hii ikiwezekana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuijenge haraka iwezekanavyo. Hivi fence hii tunapiga wapi na wapi? Basi tutajitahidi inshallah. Mimi naamini jambo hili tulifanye kwa pamoja. Na ikiwezekana wiki ijayo hichi kipindi kianze. Na mimi nitakuwa nchangieni wenu wa kwanza wa muda wote. Na ikiwezekana hii kazi ianze mara moja. Na ujenzi wa fence hapa, mimi naanza kutoa mifuko 100 ya simenti kwanza. Mifuko 100 ya simenti inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kesho asubuhi iko hapa Mungu akijalia. Mambo mengine tutaendelea taratibu kwa kadri ya kuyafanya. Kikubwa zaidi niseme kwanza, mimi nimefarijika sana mashehe wangu. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, niwashukuru wananchi wangu wa Kisarawe walinipa fursa leo niko hapa, naitwa mbunge ni kwa ajili ya wananchi wa Kisarawe wamenichagua. Mungu amewapa taufiki, wamenichagua. Lakini nimshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Jana ilimpendeza, kumbukeni kwamba nilikuwa msaidizi wake katika ofisi yake miaka 5 mfululizo, na jana imempendeza amenibakiza tena katika ofisi ile kuendelea kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa ni waziri mteule ninayesubiri kuapishwa. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake kubwa kwangu. Lakini niwashukuru sana Watanzania kwa ujumla. Tulikuwa katika uchaguzi, tumefanya uchaguzi, tumepata viongozi, nchi imetulia. Hili ndio jambo kubwa. Bila amani hakuna jambo lolote linaweza likafanyika. Leo hii huwa natoa mfano sana. Sheikh Mustafa tulikuwa pamoja Tanga pale, waliponiita wazee wangu wa Tanga katika ile tamasha kubwa sana la Kiislamu, Shamsul Maarifa, tulikuwepo Tanga kule. Tumesema bila utulivu hatuwezi kufanya fikra za aina yoyote. Wenzetu nchi zingine hawana furaha ya kukaa kama hivi. Hawawezi kukaa kufikiria mambo yao kama hivi. Watu wamekaa wanakimbizana na mitutu begani. Amani hakuna. Tumemaliza uchaguzi salama. Sasa kilichobakia ni kuweza kusonga mbele, kujenga nchi yetu, kutengeneza imani zetu na kujenga uchumi wa nchi yetu kwa ajili nchi isonge mbele. Lakini pia hapa ni jambo la elimu. Tuendelee kusukuma katika elimu. Bila elimu hatuwezi kupata maarifa ya kutosha, kwa sababu Mungu ametuelekeza jambo la kwanza, soma. Kwa hiyo naamini tuendelee sana katika kuhakikisha tusukuma mbele katika swala zima la elimu kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Ndugu zangu, salati ya dhuhuri imefika. Na hapa mimi leo sina maneno mengi sana. Kikubwa zaidi, kama Waislamu kwa umoja wetu tuendelee kushikamana. Tukate minyororo ya ubaguzi wa aina yoyote. Tuweke urafiki na upendo na udugu uwe ndio kipaumbele chetu cha kwanza katika maisha yetu. Tukifanya hivi tutakuwa tumepata maarifa makubwa sana. Lakini mwisho, Sheikh Mustafa, nifikishie salamu hizi kwa Mufti. Ninaomba vijana wetu hawa ikiwezekana tuwaandie forum maalum. Mimi naamini tukianza msikiti wa Nunge, msikiti wa Gaddafi, msikiti wa Kinondoni pale, ninaamini muda mfupi ujao misikiti hii haitotosha. Kwa hicho kisomo kinachosomwa misikiti itaje haitotosha. Tutasema sasa tuhamie katika uwanja Kama tunaenda katika, kumbe ni watu sio kushindana, watu wanaenda kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu, na watu wanaokisoma hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu wanakisomaje? Hili ni jambo kubwa. Vijana wenzangu, leo mkitoka na hapa, chukueni simu zenu, andika pale, nenda katika YouTube, andika Amko Idi. Najua tunyewe wengi sana mnaenda una Google pale unaangalia mwanamuziki gani. Basi ndio vijana wengi sana tuko hapa. Lakini nenda paka weka Amko Idi, weka Rajai, weka wasomaji wale mbalimbali wa Kitanzania. Angalia pale. Pata uone kijana wa Kitanzania anavyoiwakilisha nchi katika nchi mbalimbali. Itatusaidia sana kwanza kuwathamini viongozi wetu wa dini. Maana changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba tuna utamaduni wa watu kutowathamini vya kutosha viongozi wa dini. Na huu ni mtihani mkubwa. Lakini unakuwa ni mtihani alafu unakatisha tamaa hata vijana wengine wanaosoma chini. Wanasema mimi ina maana nikimaliza future yangu hapa, soma yangu itakuwa kama yule pale shehe fulani. Lakini tukienda hivyo tutakuwa na trend. Ukimwona Amko Idi watu wanavyomthamini kule, Rajai na wenzake wengine wote, utasema kumbe kitabu hichi kina maana kubwa sana. Niwapongeze sana Sana TV. Ustazi wangu. Bwana, Mungu akulipe bwana. Mungu akulipe ndugu yangu kabisa. Jambo hili sio jambo dogo, kazi ninayofanya ni kubwa mno. Sana TV ninafanya kazi kubwa mno. Haya mambo yote tunaona hapa. Leo hii watu wengine wataangalia kupitia mtandao, wataona jinsi gani Dodoma jambo hili lofanyika. Radio Sauti ya Qurani wapongeze sana Sheikh Jamal Pore, Makata na timu yako yote, Dadangu Tabu na watu wengine wote. Endeleeni kufanya uzalendo huo kwa sababu hatuna namna. Mungu atusaidie tufike salama na kuweza kuhabarisha umma wetu. Basi baada ya haya machache, Sheikh Mustafa, mimi hapa sina mengi zaidi. Sisi wanasiasa nisije nikahama sasa nikaingia miradi ya barabara, miradi ya vituo vya afya, miradi ya elimu, unahama kabisa. Vijana wanasema ametoka katika kii. Mimi niseme kwa hapa, kwa neno la leo hapa panafanyaje? Panatosha. Na nilikuwa nimekunywa dawa hapa, nilikuwa ninasinzia hapa. Kila nikijitahidi nikimwangalia Sheikh Mustafa Nazuga nasinzia, dawa inanilevya sana. Lakini niliposikia Qurani tukufu hapa nikasikia usingizi wote na ile dawa yote imekwisha kabisa. Mungu mkubwa kweli yani. Sheikh Muhammad, Mungu akubariki sana bwana. Yule kijana wetu wa kwanza aliyosoma, Mungu ambariki sana. Amko Idi, Mungu ambariki sana jamaa. Mimi naomba niombeeni, mimi ni mpambe wenu sana, nyinyi hamjui. Nyumbani kwangu ni mpambe wenu kwa sana. Mungu awabariki sana. Baada ya haya sasa mimi niko tayari kwa mazoezi yote yatayofuata hapa kama ya ufunguaji, ufanyaji, niko tayari kwa kufuata itifaki iliyopangwa katika shughuli yetu ya leo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maneno mazuri ambayo umetuambia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna msemo ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitupa kama mwongozo: ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu kile ambacho unachopenda wewe kukipata. Na katika vitu ambavyo tunavyovipenda ni pepo. Mimi na ndugu yangu Jamil tunaipenda sana pepo. Basi Mola atuingizie peponi sisi pamoja na wewe na wengine wote tuliokuwa hapa insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama itakupendeza, kuna vitu ambavyo sisi vijana wako waliotuambia tuanze kazi tumeianza ya chini chini, na tukiwa katika vipindi vyetu vile kuhusiana na majambo haya huwa zinakujaga tu kichwani vya kusema. Kama itakupendeza, kwa ruhusa yako, kuna watu ambao wanataka kuitumia fursa hii kukusupport katika kuelekea jambo hili la ujenzi wa hivyo vilivyobaki. Naona kuna watu ambao wanatamani kusema lolote. Kwa ruhusa yako tukaribishe watu ambao wanataka kulisapoti hili.
Rahmatullahi wa barakatuh. Basi kwa heshima na taadhima, kama alivyotangulia Mheshimiwa Waziri wetu Jafo kutoa ahadi ya kesho wana survey wa maji kupatikana hapa, wakishachimba kisima na ahidi kutoa pampu ya kupandisha maji mpaka juu.
Takbir. Ngoja niipeleke maiki kwa Shekhe.
Mimi nimwombee Sheikh Muslim kabla ya kutamka aseme hata dakika 3 tu anayo, afu atamke hicho. Tumvumilie sana. Na mimi kuna kitu kachuma kutoka kwako. Karibu Sheikh Muslim.
Yeah. Jazakallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dear Honorable Chief Guest, the Member of Parliament of Kisarawe constituency, and the Honorable Minister of TAMISEMI, dear Regional Sheikh of BAKWATA Dodoma, Fadilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Mustafa bin Rajab, my dear elders, leaders of the government and religious leaders, brothers and sisters, and students of Madrasa, Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Already the Sheikh has spoken, the Honorable Chief Guest has spoken, so I don't think it is respectful me to say something. But because it is the opening ceremony of educational institution and madrasa, Madrasat Ghazal, I remember one story which is found in Quran, in Surah An-Naml. This story is also about ilm. It is about education. So I thought, let me share this story with you. In short, all of you, you know the story is found in Quran, so I'm not going to say it in detail. But in this Surah An-Naml, there is a story of Nabi Sulaiman, alayhi salatu wassalam wa ala nabiyina, when Hudhud told Nabi Sulaiman that there is one queen whose name is Bilqis. She is ruling some part of the world, but they are, instead of worshipping Allah, they are worshipping the sun. Nabi Sulaiman ordered, I want her throne, in short, to be brought in front of me. There was one jinn from the subordinates of Nabi Sulaiman whose name was Ifrit. This story is there in the Quran. He said, I'm going to bring this throne before even you disperse from this program. But then there was another person in the gathering of Nabi Sulaiman alayhi salam. He said, قال الذي عنده علم من الكتاب آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. That I'm going to bring this throne before even you close your eyes. But then Allah says that this person who said that I'm going to bring this throne before even you close your eyes, ilmun min al-kitab alladhi indahu, so-called secular knowledge. It's very important. Today, many parents are complaining, or teachers are complaining. The parents are not sending their children in the madrasa. They are not coming to learn Quran or Seerah or Sunnah or Hadith. They are complaining. My humble request to madrasa teachers, alhamdulillah, when we have today these modern madrasas built with the help of different, different donors, let us make sure that apart from this ilm of Quran and Hadith and Seerah and Sunnah, which we are giving in the madrasa, let us also give them some little bit of academic knowledge also, secular knowledge also, modern knowledge also. Our Christian brothers in their churches, whenever they have got the religious schools, they give also skills of reading, skills of writing, and many other academic knowledge. That's why you'll find that these nursery school of the churches are filled with not only the Christian children, but even our Muslim children are going there. So let us change.
And make sure that this Quranic madrasa also give ilm al-dunya wa ilm al-akhirah also. In fact, there is no any separation of this knowledge. When we teach them secular knowledge or academic knowledge, in fact, we are giving them religious knowledge also. Every knowledge which benefits the community is a knowledge which is required by Allah in the Quran. In fact, if a person, a muallim or a sheikh, uses Quran in order to create problems, then that is not an ilm. But a person who uses his academic knowledge in order to serve the community, that is the knowledge which is required. So let us make sure that we give them modern knowledge also in the madrasas. This is one lesson which we learn from this surah, from Nabi Sulaiman. But another lesson which we learn from this story from Surah An-Naml is, let us make sure that in our masjid committees, we have professional advisors. We have professional advisors who can advise our sheikhs, who can advise our religious teachers, how to develop this masjid and how to develop these madrasas. Very important. Every leader, even in the government leaders, you will find that the president has got his advisors. The ministers have got their own advisors, because one person cannot have all types of knowledge. So our sheikh and our imam who is leading the masjid, let him have professional advisors who will advise him in everything, in economics, in progress, in management, in science, in technology, in everything. One example is in front of us. For example, we have got our honorable minister of TAMISEMI. Why do you think the president has nominated him and has full trust in our dear brother Al-Hajj Suleiman bin Jafo? Why? Why? Apart from his hard work and commitment, it is because of his knowledge, modern knowledge. Maybe some of you, you don't know, but he has got more than 2 degrees. For example, he did his Bachelor of Science in the Sokoine University. After that, he did his Master's of Science in New Hampshire University. If you read his profile, and maybe he's doing his perfume, some other degrees which you don't know. Very soon we shall hear that maybe he's doing some PhDs. Because of the knowledge he has today, he is serving the community in government, but he is serving the community among the Muslims also. So we need professional advisors around us. Inshallah, let me not take much of your time, but thank you very much for giving me this occasion to say something. In the Risala, it was said that in the madrasa, carpets are required. So I'm taking this opportunity humbly to pledge my assistance in providing these carpets for the 3 classrooms of the madrasa, but also if desks and benches are required, inshallah, Darul Muslimin will provide these desks and benches. This is our pledge to us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan Sheikh Muhammad. Ametoa ahadi yake Sheikh Muslim. Sheikh Muslim amezungumza kwa lugha ambayo ameielewa mgeni rasmi na mimi na Sheikh Shabani Kitila Al-Mufakir. Si watatu tu ndo tumeelewa, lakini zaidi kaelewa Mufakir kuliko sisi sote. Kwa hiyo niombe ndugu yangu dakika chache tu kabla sijasema mimi natoa nini au niseme, protocol inanizuia kwa sababu live hapa anafuatilia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Sasa asije na yeye amesema yatakayofanyika hapa, yeye anaunga mkono. Nilikuwa napitia message hapa, hata mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa ananitazama. Sasa sije nikatamka jambo nikawa nimezidi kiwango. Sasa kwa sababu ni la kwetu sisi, kilio na mwenyewe, sijui Kizaramo mnasemaje, atanongoneza mgeni rasmi. Kwa hiyo ataniambia yeye, afu ataamuru kama BAKWATA mkoa wa Dodoma, hii madarasa yetu ya Darul Maarifi Ghazali tunaichangia kiasi gani. Kwa mimi sitaki kusema kabla hakusema mkuu wangu, bosi wangu. Kwa hiyo nimuombe ustadhi, nilikuwa nataka nimwambie ustadhi File aje afanye ukalimani, katibu wangu, Lakini nimemwona yuko Ustadh Omar Hancha. Samani sana. 2 minutes. Dakika 2. Na siku hizi ndugu yangu Omar Hancha unanyoa vipara na ndevu nyingi. Mungu akubariki sana. Na suruali mbona umeanza kukunja shaka? Tutie wasiwasi. Bosi wako yuko hapa nita. Kwa hiyo tunaomba dakika 2 tu summarize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alfardu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muslim Yusuf Hussein Banji aliposimama pia amemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia akamshukuru mgeni rasmi, akamshukuru shehe wa mkoa, akawashukuru wazee, walimu na maimamu wa madrasa ambao wamehudhuria katika hafla hii tukufu. Pia amewashukuru vijana wa madrasa, amewashukuru kina mama kwa uwepo wenu. Baada ya kutoa shukrani zake, Sheikh Muslim aliingia ndani ya Qur'ani kwa mujibu wa maudhui ya jambo lenyewe. Akasema anaomba sote tuwe hadhiri kusikiliza kisa ndani ya Qur'ani katika Suratun Namli. Suratun Namli inaelezea habari ya Balkisi. Balkisi ambaye alikuwa na wafuasi wake ambao walikuwa wanaabudu jua. Katika kipindi cha Balkisi alikuwepo Nabii Suleiman alayhi salam. Sasa katika kisa kile akasema hapa kuna mafunzo. Moja aliyosema, alisema hivi: wakati Nabii Suleiman amepewa habari na Hudihudi kwamba Nabii Suleiman, wewe uko hai, unaongoza watu kumjua Mungu, nje ya mji Sabai kuna sehemu watu wanaabudu jua na kiongozi wao ni Malkia Balkisi. Nabii Suleiman alituma ujumbe kama Qur'an inavyosema, akamtuma barua Hudihudi apeleke kule. Kisa ni kirefu, lakini moja alimwambia hivi: nani miongoni mwenu nyinyi mlioko hapa katika wafuasi wangu majini na binadamu anayeweza kuniletea kiti chake cha kifalme cha kimalkia Balkisi hapa hivi sasa? Kuna yuko jini mkubwa akiitwa Ifritu minal jini, yeye akasema mimi nitakuletea kiti kabla hujanyanyuka kwenye kiti chako cha kifalme hapo. Nabii Suleiman. Nabii Suleiman kusikia maneno yale akaona kama vile anachelewa, akasema nani mwingine anaweza akaleta? Kulikuwa kuna mtu mmoja indahu ilmu min as-saa, ilmu min alkitab, alikuwa ndani yake na ilmu katika Qur'ani. Akasema mimi nitakuletea kiti kabla hujapepesa macho, yani kule kufumba na kufumbua kiti kiko hapa. Na kweli ndivyo ilivyofanyika, kiti kile kikaja mpaka pale. Nini mafunzo hapa? Kwa nini huyu bwana akaleta kiti mpaka hapa kwa pepesa ya macho? Ni kwa sababu ya ilmu. Kwa hivyo funzo kubwa ni ilmu, watu tuitumie ilmu. Ndo akasema na summarize kama alivyosema Sheikh wa mkoa, Shehe akasema katika kisa hiki kuna mafunzo tunapata, mafunzo aina mbili. Moja kabisa, kwa kuwa tumefunguliwa madrasa nzuri kama hii, basi isiwe ni kwa ajili ya kusoma Qur'ani tu, kuwe na mambo ya kisekula yafanyike, kama ni nasari ifanyike, watoto wajue kusoma na kuandika, kama ambavyo wenzetu wa Kristo wanapofungua madrasa ya mashule yao kama haya, wanafundisha kusoma na kuandika na mambo ya kiroho. Na sio kwamba Waislamu Wakristo ndio wanakwenda peke yao, hata Waislamu watu wetu wanakwenda kwenye hayo mashule kwenda kufundishwa kusoma na kuandika. Kwa hivyo ameomba ndani ya jengo hili kuwepo na modern knowledge, elimu ya kisasa ifundishwe humu. Pia Sheikh akasema ikiwa mwalimu tu atafundisha hapa, mwalimu huyo akawa, somo la pili, anafundisha watu kuwagawa, huyo hatufai, hafai kuwa mwalimu wa namna hiyo. Mwalimu sahihi anatakiwa afundishe watu kuongoka. Sheikh akamalizia akasema kwamba hata Mheshimiwa Suleiman Jafo yuko hapa, yuko hapa kwa sababu ya elimu. Ana degree mbili amesema, na anajiendeleza zaidi, hakuchoka kuishi hapo. Amekuwepo hapa kwa sababu ya elimu yake, anawaongoza watu kidunia na kiakhera kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo kila mmoja wetu sisi atafute elimu, asijalishe kwamba akaigawa elimu ya kidunia, elimu ya akhera. Mwenyezi Mungu akugawa elimu, watu wachukue elimu. Mwisho kabisa Sheikh Muslim akasema kwa sababu jengo hili linahitaji watu kutoa, Yeye ametoa busati za kukalia hizo madarasa yote matatu, pia ametoa bench kwa ajili ya nani, na pia ametoa desk, yani madawati kwa ajili ya vijana kusomea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, nashukuru sana ahadi tulizozipokea na bado watu wanakuja. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika vitu ambavyo watu wanapaswa wajue, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna maneno alikuwa anapenda kusema. Mtume alisema, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbitil aqdama illa kaina. Haya maneno Mtume alikuwa anaomba, anamwambia Mungu, ewe muumba mbingu na ardhi, kama sio wewe kutuongoza basi sisi tusingetoa sadaka wala tusingeswali. Kwa hiyo ukiona kijimoyo moyo chako kinakwambia toa, basi ujue ni dalili ya uongofu kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu akikuongoza ndo utatoa. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahisi anataka kutoa ahadi na kadhalika, Mheshimiwa Sheikh Wakata pale ndio atakayetuongoza. Tutaandika muda huu sasa hivi tunakwenda kulizindua rasmi jengo. Mheshimiwa mgeni rasmi ukiongozwa na sawa, ukiongozwa na high table mstari wa mbele, tutakwenda huko. Huko tulipo kuna kofia zinapita. Tunalizindua hili jambo kwamba tunaanza kuwekeza. Pepo unaitafuta mwenyewe, usingojee mtu akatoka Mwanarumango au akatoka kwetu Udigoni akaja huku kusema anakutafutia wewe makata pepo. Hapana, pepo unaitafuta mwenyewe. Kwa hiyo wewe jiangalie utakavyoguswa, toa. Na unapotoa unatoa wewe kwa ajili ya nafsi yako. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwenzake. Kwa hiyo kila mmoja atoe kwa nafasi yake. Kofia zikipita tunalizindua jambo. Na wasikilizaji wa Radio Sauti al-Quran, Mheshimiwa mgeni rasmi kashatufungulia rasmi. Kwa hiyo insha Allah wiki ijayo tutaendelea na utaratibu wetu katika kile kipindi ambacho tunaendelea kusapoti hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, na kuomba na Sheikh wa mkoa na high table huu mstari wa mbele, twende tukazindue jengo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sana TV.